Mrembo, mambo mzima?
Poa, mzima.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Amina Rashid.
Furaha yako ipoje siku ya leo?
Na furaha sana kuhitimu. Kozi yetu ni ya muda mfupi, lakini tunaona matokeo ni makubwa sana, kwa sababu unaenda chuoni ukiwa hujui kitu na unatoka ukiwa unajua. Kwa hiyo na furaha sana.
Kuna baadhi ya watu wanaona kama haina haja ya kusoma mambo ya urembo, ni unaweza kuwa na talanta tu alafu kaingia mtaani ukafanya mambo. Labda unawaambiaje?
Urembo ni ajira, ni sanaa ambayo ukijifunza, elimu ambayo ukijifunza una uwezo wa kwenda kujiajiri peke yako. Na kila mtu, yani hiyo fursa ipo kwa watoto wa kiume na wa kike. Unaweza ukawa wa kiume na bado ukawa makeup artist, ukawa unasuka cosmetology, ukawa una hivyo yani.
Kuna vitu vingi sana vya kusoma, kwa nini umechagua hii?
Kwa sababu ni kitu ambacho kipo on trending. Kila mtu anapenda masuala ya urembo. Kila mtu, sio wanaume tu wanatakiwa, wanawake tu wanatakiwa wajali ngozi zao, hata wanaume pia wanatakiwa wajali. Kwa hiyo ni kitu ambacho urembo ni kila mahali, upo kila siku, ni kitu ambacho yani hakiishi.
Alikuinspire nani zaidi kwenda kuisomea hii?
Aloniinspire mama.
Mwambie basi kitu mama yako kulingana na umetimiza ndoto zako.
Ya mama, nakupenda, ninafurahi nimetimiza, umeniinspire, umenifanya nisikate tamaa.
Uambie pia neno wahitimu wenzako.
We made it guys.
Kwa mfano ningekupa nafasi ya kumpa shukrani mtu mwingine, utampa nani?
Tamshukuru mwenye chuo Madam Farida, tunakupenda sana.
Basi sawa, asante, tunashukuru pia, kaendelee kuenjoy.
Aya, asante na wewe.